E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Kajala Masanja, Paula pamoja na mjukuu au mtoto wa Paula, mjukuu wa Kajala Masanja au mtoto wa Paula. Huyu ni Princess nani huyo? Princess Yamara, mtoto wa Paula na Marioo, mjukuu wa Kajala Masanja na P Funk Majani. Sasa hapa bwana, kuna video ambayo Kajala yuko hapa na Paula, Kajala akiwa na mjukuu wake anambembeleza. So unajua tena mapenzi ya bibi kwa mjukuu wanasemaga waga ni makubwa sana. Moja kati wanasema kwamba mtoto kwa mama yake anapendwa sana, lakini ule mtoto akipata mtoto, yani maana yake mtoto akampatia mamake mjukuu, basi mama anaacha ule upendo wote ambao alikuwa anampenda mtoto wake, una hamu na mia kwa mjukuu. Kwa hivyo Kajala alikuwa anampenda sana Paula, lakini kwa sasa Kajala anampenda sana mtoto wa Paula kuliko vile ambavyo anampenda Paula. Kuna watu wanasemaga hivyo. Sasa sijui ni kweli, sijui sio kweli, lakini kuna watu wanasemaga hivyo. Huyu akaja akasema kwamba bibi akiwa kwenye majukumu yake ya hapa na pale, ila kwani baba hamtembeleagi mtoto wake? Kwa sababu Paula inavyoonekana ni kwamba sijui ashahamia kule kwa, yani alitoka kwa Marioo kaenda kwa kukaa na mama yake. Kwa hiyo hapa anahoji kwamba mbona Marioo yeye waga haonekani kwenda kwa Kajala Masanja kumtembelea mtoto wake. Huyu akaja akasema kwamba sasa dada, itakuwaje bia na mtoto anakunywa maziwa ananyonyesha, si atampa kwamba si unampa kibia naye? Kwamba sasa dada, inakuwaje bia na mtoto anakunywa maziwa unamnyonyesha, si utampa kibia naye? Huyu akaja akasema kwamba Paula hanywagi pombe bwana, ni anasema kwamba ni wine hiyo. Akaja akasema kumbe ni wine sio pombe, kwa sababu kwamba ya ni wine, kwa sababu kwamba sasa wine sio pombe, kwa sababu kwamba si mpaka awe ananyonyesha huyo. Anasema kuzaa tu kutakana huyu hapa na maana gani huyo? Anasema kwamba si mpaka awe anamnyonyesha huyo, kuzaa tu katakana operation asiharibu umbile lake la chini. Anasema kunyonyesha, je, alaze maziwa atakubali? Okay, so huyu hapa ameandika ovyo ovyo, lakini nimemuelewa kwamba Paula huenda hamnyonyeshi mtoto wake kutokana na kwamba alikataa kuzaa kwa njia ya kawaida, akaomba afanyiwe operation. Sasa huyu hapa anahoji kwamba kama tu kuzaa aliona ataharibu maumbile yake ya kike, kunyonyesha atakubali kwamba alaze maziwa yake. Kwa hivyo huyu hapa anaona labda itakuwa Paula hamnyonyeshi mtoto wake. Huyu akaja akasema nilijua kuwa unasema kwa elimu ulionayo, kumbe ni ujinga wa kielimu ulionayo. Sawa, tukubali wine, lakini hapo karibu nami basi. Sijui hapa na maana gani huyo. Huyu akaja akasema pia kwamba Paula azae tena walai, kama kuzaa ndo unakuwa mzuri hivi, bora azae tena. So huyu hapa maana yake anasema Paula kawa mzuri kweli kweli, Paula kawa mrembo mno. Kwa hivyo huyu hapa anasema kwamba kama kuzaa ndo kunamfanya mtu awe mzuri namna hiyo, basi Paula azae tena, Paula azae tena, kwa sababu amezaa alafu amekuwa mcute, amekuwa mzuri kweli kweli. Anasemaje huyo? Anasema kwamba ndo atulize makalio sasa, ameshakuwa bibi, sio muda wote anakata viuno hadharani. So huyo hapa anamwambia Kajala Masanja kwamba tulize makalio, tayari kashakuwa bibi, sio muda wote anakata mauno hadharani. Huyo akaja akasema pia kwamba amembeba miaka mgongoni, ameshamleta duniani, wache kwamba mwacheni apumzike. Okay.
Yakasema pia kwamba kwani unaishi kwa Marioo? We naye una maswali ya kijinga kweli kweli. Yes, so maana yake huyu hapa anamjibu huyu aliyesema kwamba mbona Marioo yeye waga aendi kumsalimia mtoto wake. So huyu hapa anamwambia kwani wewe waga unaishi kwa Marioo? Mbona una maswali ya kijinga kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba Mungu akutunze wewe pamoja na mjukuu wako. Yakaja akasema kwamba sasa hapo no kufanana kwamba sasa hapo ndo okay, alikuwa anamaanisha kwamba sasa hapo ndo kafanana na Chioma, ila jamani. Yakaja akasema kwamba baba yupo kwake, baba yupo kwake. Kuna msanii wa kuishi na mwanamke ni wachache sana. Kwanza Marioo bado ni mdogo sana. Mimi nafikiri analea tu mtoto. Kwa hiyo hapa anasema Marioo hawezi kukaa na Paula. Hakuna msanii ambaye anaweza kukubali kuishi na mwanamke. So hapa anasema pia Marioo bado ni mdogo sana. Kwa hiyo hapa anasema yeye anafikiri, anachokifikiri ni kwamba labda wanalea tu mtoto. Kwa sababu kwamba baba yuko busy kuwaburudisha. Yeye akaja akasema bibi yetu na babu yetu Harmonize. Yeye akaja akasema baba anazingua. Kwa sababu kwamba utakuwa unashinda kwamba utakuwa unashinda nyumbani kwa Marioo, umepata sababu ya kuendea kula. Yakaja akasema kwa hiyo mtoto akibebwa Paula apige kelele. Anasema kwamba mtoto amebebwa, wabongo punguzeni makasiriko. Kwa sababu kwamba kuweka mimba tu kulea. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba umeanza tena ujinga wenu jamani. Kwa sababu kwamba jamii ninayoipenda. Kwa sababu kwamba bibi wa kishua msalimia shosti, akaweka emoji ya love. Ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.